Fahamu zaidi tembo. Tembo ni mnyama aishie mbugani, ndiye mnyama pekee ambaye ni mkubwa kuliko wanyama wote katika uso wa dunia. Mnyama huyu ni mrefu pia ni mnene, ana wastani wa kilo zaidi ya 7,000. Kwa lugha nyepesi inamaanisha tani 7. Mbali na uzito huo, lakini ana urefu wa futi 13. Miguu yake ya mbele ni mirefu kidogo kuliko miguu ya nyuma. Mnyama huyu hula majani, mizizi, matunda. Chakula chake hutokana na mimea tu. Kichwani kwake ana viungo vyote kama alivyonavyo mwanadamu, lakini kwa bahati mbaya baadhi ya viungo vyake huwa havionekani kwa urahisi. Mfano, watu wengi huwa hawajui mdomo wa tembo upo eneo gani, na wanaoweza kukuonesha mdomo wa tembo wanaweza kushindwa kabisa kukuonesha pua ya tembo ilipo. Masikio ya tembo ni makubwa sana. Ukiyafanya sahani, unaweza kuweka msosi hata wa watu 10 kama wakila pamoja. Tembo ndiye mnyama ambaye ana kichwa kikubwa, ambapo ndani ya kichwa chake kuna sehemu kubwa iliyobeba ubongo wake. Tembo wa Afrika ndio tembo wakubwa na wenye mvuto sana. Hubeba mimba kwa miezi 22, yani mwaka mmoja na miezi 10. Baada ya hapo huzaa mtoto mmoja au wawili. Watoto wa tembo huzaliwa wakiwa na kilo zaidi ya 80 mpaka 100. Katika mbuga za wanyama, tembo ndiye kiumbe pekee ambaye hawindwi na mnyama yeyote isipokuwa watoto wake tu. Lakini kwa bahati mbaya, adui yake mkubwa ni jangili, yani binadamu, na kinachomponza ni meno yake ambayo huitwa pembe za ndovu. Upana wa ngozi ya tembo ni zaidi ya nchi moja, na ndiyo maana hata wawindaji haramu hutumia silaha nzito kuwawinda, na hata anapokufa mzoga wake huwapa tabu sana wanyama wanaokula nyama kumtafuna. Tembo ni mnyama anayeamini sana katika amani, lakini ni mtata sana anapohisi kuwa unataka kumzuru, hata kama yeye ndiye aliyekukosea. Wanyama wanyonge huamini sana kukaa jirani na tembo, kwa kuwa akiwa karibu naye ni ngumu sana kuwindwa. Tembo ni miongoni mwa wanyama ambao wanaishi kwa muda mrefu sana, huishi miaka 50 mpaka 80. Hizi ni baadhi ya sifa za tembo. Ni mpenzi sana wa kula, hutumia chakula zaidi ya kilo 130. Tembo ni mnyama mwenye akili sana, baadhi ya mambo huyafanya kwa ustadi mkubwa kama binadamu afanyavyo. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tembo huyafanya kama binadamu. Wanapokutana wana namna yao ya kusalimiana kwa kuinua mkonge wao. Ana kumbukumbu sana, anaweza kukumbuka tukio hata la mwaka mmoja uliopita. Kwa hiyo usijemfanyia ubaya sehemu ukafikiri atakusahau. Wanyama ambao hufanya matukio ya kumkamata mtoto wake huwa na wasevu kila wanapokutana ni bifu tu. Tembo ni mnyama msafi, anapendelea kuoga sana kila anapokutana na maji. Hapendi kunuka harufu mbaya kama viumbe wengine wa jamii yake kama twiga, nyati na kadhalika. Wana lugha yao ya mawasiliano kama binadamu, ambapo hufanya mawasiliano kwa kugusana, ishara pamoja na kunguruma. Wanapokuta tembo mwenzao kafa, hukusanyana na kufanya msiba, ambapo majike hutoa machozi kabisa na husimama eneo hilo kwa masaa kadhaa kutoa heshima zao za mwisho kabla ya kufunika mwili wa mwenzao huyo kwa miti na majani. Tembo ndiye mnyama pekee ambaye anaweza kafa huku akiwa amesimama na watu mkajua ni mzima tu. Mletee mzao wowote yeye, lakini usimchezee mwanae, ana mapenzi ya kweli kwa mwanae. Anapovuka sehemu ambayo ina barabara ambayo hupita viumbe wengine, hutangulia umbali kiasi, kisha huenda kukaa katikati ya barabara mpaka hapo mwanae atakapovuka. Kwa hiyo watu wenye magari na magari yenu, ni jukumu lenu kusubiri mtoto wa tembo avuke wakati mkiwa mmesimamisha magari yenu. Tembo huweza kuelewa lugha ya mwanadamu kwa kusoma ishara ya mwili wake pindi aongeapo. Mfano, akivamia mashamba, wanadamu wanapotokea na kuanza kupiga kelele hutambua kuwa wanatangaza ubabe, hivyo huanza kufanya balaa na balaa lake huisha kiamini amekumaliza kabisa. Tembo akianza kukimbia, kadri anavyokwenda mbele ndivyo huongeza spidi. Tembo hutumia vichuguu vikubwa katika kujikuna sehemu zinazowasha, kwa kuwa vichuguu hivyo hugusa sehemu kubwa ya mwili wake. Lakini vinapokosekana, basi mti ndio huwa mbadala, ijapokuwa miti huchubua ngozi zao. Tembo anatumia masaa 4 tu kulala, hupendelea sana kusimama, maana akilala kuamka huwa ni shughuli. Anapoamka hujichochea kwanza, hawezi kuamka moja kwa moja, ni lazima jitingishe kwanza na hutingishika zaidi ya mara 5. Tembo anapokwenda mtoni, mamba wakikosea stepo kumkamata mtoto wake, basi ujue eneo hilo wote watapotea mamba na maji yatabadilika rangi, maana eneo hilo atalitifua mpaka mtoto wake aonekane. Tembo anapotembea, watoto wao hupewa ulinzi maalum kutokana na mazingira. Wakati wote mama hutangulia mbele na dume huangalia upande wa kukaa kutokana na sehemu anayopita. Bado hajatokea mnyama mwenye uwezo wa kumdondosha tembo, tena sio mzee. Tembo pamoja na ukubwa wake, akitembea hana kishindo kabisa. Miguu yake kwa chini ni kama ina sponji hivi. Uume wa tembo una kilo 27. Ukimuona wakati anafanya mapenzi kwa nyuma, unaweza kuhisi ana miguu mitatu, kumbe ni uume mmoja. Tembo anafanya mapenzi kwa masaa 12. Masaa 6 ya mwanzo anamwandaa mwenzi wake na masaa 6 anayobaki ndiyo shughuli yenyewe, na hiyo ni ile raundi ya kwanza. Tembo dume huwa na wanawake wawili mpaka wanne. Akipiga bao tembo dume, manii zake ni ujazo wa lita 5. Tembo anategemea sana uwezo wake wa kunusa ili kuweza kutambua mazingira aliyopo na vitu vilivyomzunguka. Sambamba na harufu, tembo pia ana uwezo mkubwa wa kusikia kupitia masikio yake makubwa kama dishi la king'amuzi. Tembo hana uwezo mkubwa wa kutambua vitu kwa kuona, hutegemea zaidi pua na masikio kuweza kufanikisha shughuli zake. Kutokana na hali hiyo, mara nyingi ukiwa porini unashauriwa kumpiga picha tembo bila kutumia flash. Hii inatokana na kwamba endapo utatumia flash wakati unampiga picha tembo, tembo atajenga hisia ya kutoelewa nini kimetokea. Kwa kifupi, hataweza kutofautisha kama ni kitu cha kawaida au ni hatari. Katika mazingira haya, huanza kujawa na hasira na kuelekea upande ule ambao mwanga umetokea, kisha huweza kukuzuru. Haya ni baadhi ya mambo machache kumhusu tembo. Kwa makala bora kama hizi usisahau kusubscribe.